Mbele zake Bwana Mwokozi. Bwana wa Bwana, oh Bwana, haleluya Bwana.
Yesu asifiwe. Basi ni historia fupi ya marehemu nesi au muuguzi mwandamizi Rufina John Komba. Kuzaliwa. Marehemu Rufina John Komba alizaliwa na wazazi baba John Matei Komba na mama Rufina Alois Nkondola tarehe 26, tarehe 24 ya mwezi wa 9 mwaka 1984 mkoa wa Dar es Salaam, wilaya ya Ilala, katika hospitali ya rufaa ya Amana. Sakramenti. Marehemu Rufina alipata sakramenti ya ubatizo katika parokia ya Msimbazi Senda jijini Dar es Salaam mnamo mwaka 1984. Marehemu pia alipata sakramenti ya komunio na kipaimara katika parokia ya Uwanja wa Ndege Dodoma. Elimu. Marehemu Rufina John Komba alipata elimu ya msingi katika shule ya msingi Mbwanga jijini Dodoma mnamo mwaka 1993 na kuhitimu mwaka 1999. Pia alipata elimu ya sekondari katika shule ya sekondari ya Jamhuri mnamo mwaka 2000 hadi 2003 akahitimu. Mafunzo. Marehemu Rufina John Komba alijiunga na chuo cha uuguzi na ukunga Mbumi mnamo mwaka 2004 na kuhitimu stashahada ya uuguzi mnamo mwaka 2007. Ajira. Marehemu Rufina John Komba alianzia kazi katika hospitali binafsi ya Aga Khan jijini Dar es Salaam ambapo alifanya kazi mnamo mwaka 2007 mpaka 2008. Kwenye utumishi wa umma aliajiriwa tarehe 26 mwezi wa 11 mwaka 2009 kama muuguzi daraja la pili katika hospitali ya Taifa ya Afya ya Akili Mirembe katika masharti ya kudumu na malipo ya uzeeni mpaka umauti unamkuta tarehe 10 ya mwezi wa kwanza 2022. Marehemu Rufina John Komba alikuwa kama muuguzi mwandamizi katika hospitali ya Taifa ya Afya ya Akili Mirembe. Maisha yake katika jamii. Marehemu Rufina John Komba aliishi na watu vizuri katika mazingira yake ya ucheshi, ukarimu. Marehemu kaacha watoto wawili wa kike. Tumsifu Yesu Kristo. Hapa kwenye ajira na maisha yake ya kazi kuna taratibu za pekee. Basi wale walioandaliwa kutoka hospitali ya Taifa ya Afya ya Akili Mirembe wanatoa hizo salamu kutoka sehemu yake ambayo alikaa kwa muda mrefu kwenye maisha yake ya kazi.
Atakuwa amekwisha nyakuliwa.
Naitwa Anthony Komba. Marehemu Rufina alikuwa ni dada yangu, kwa maana dada yangu kwa kufatana katika kuzaliwa. Kama familia imekuwa ni masikitiko, taifa kwa ujumla kupitia maisha yake. Sisi kama familia tunashukuru kwa maisha yake ambayo Mungu alimpendeza kuja kuishi hapa duniani, na Mungu kamuita, sauti yake kampendeza Mungu akamuita. Ni tukio la kusikitisha kama familia, sababu taratibu zingine za kiserikali zinaendelea, basi serikali itatoa utaratibu kutokana na tukio zima. Lakini sisi kama familia, kwa niaba ya familia, tunawashukuru wale ndugu, jamaa na marafiki ambao walikuja kututia pole na kuungana nasi katika tukio hili ambalo la ghafla. Tukio lilikuja ghafla. Kibinadamu yote, mtu ambaye ameumbwa kwa akili na utashi lazima usikitike na ushtuke, sababu ni tukio ambalo lilikuja ghafla. Kwa hiyo katika imani sasa tunarudi katika maandiko, tunasema imani, tumaini na upendo. Tulibaki katika tumaini na imani yetu. Tulikabidhi maisha yetu kwa Mungu na tukuzidi kumuombea zaidi baada ya hapo kusikia hilo tukio. Kwa kitaalamu naweza kusema tu ni tukio la shambulio katika maungio. Sasa maungio gani? Ni taratibu za jeshi la polisi utasema maungio gani ambayo kilitokea hicho.
Na marehemu huyo mtu alikuwa ni mume wake wa ndoa ama walikuwa tu wanaishi tu kama vile watu wengine wanavyoishi?
Nasema hilo sitaweza kukujibu kutokana na mazingira. Ndio maana nasema majumuisho ya kwamba kama alikuwa ni mume au alikuwa ni mchumba wake, alikuwa ni rafiki yake, basi itatolewa baadaye baada ya taratibu zote kukamilika. Kwa sasa tutambue tu kwamba tumempoteza ndugu, na hicho ndicho waandishi wa habari mbaki nacho, na jamii ijue kwamba kuna mashambulio katika maungio.
Sawa, tunashukuru bwana, poleni sana.